Kiukweli athari ni nyingi mpaka sasa hivi. Maji yameharibu sana baadhi ya nyumba, baadhi ya makazi, watu wameamua kuhama kwenye nyumba, kumejaa maji na nini, yani mambo yamevurugika kabisa. Alafu isitoshe maji yalivyosogea yamesogea na uchafu mwingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna uchafu mwingi unaoendelea hapa ambao umesababisha watu wanaotumia maji ya pembeni ya ziwa wameshtukia wanaumwa matumbo, wanaharisha. Kwa kweli matatizo ni mengi. Swala la kuwashauri zaidi, inabidi wajitahidi upatikanaji maji yapatikane kwa wakati ya bomba. Wananchi wasitumie maji yaliyoko ziwani, hata kwa kuoshea vyombo itakuwa ni hatari. Alafu pia inabidi viongozi waendelee kuwahamasisha wale wananchi waliokuwa wanaendelea kuishi kando ya ziwa wajiepushe, watengeneze makazi mengine mapya nje ya pembeni ya ziwa.
Mimi naitwa Yohana, mkazi wa hapa Luchelele Ziwani. Baada ya mafuriko ya maji, maji yamechafuka, kwa hiyo watu tukawa na uathirika wa kutumia haya maji machafu, tukawa sasa tumeshambuliwa na maradhi mbalimbali kama vile kichocho, kikawa kinatushambulia sana. Na pili vile vile muathiriko tulionao mwingine, naangalia kivuko chetu hapa, ile ni daraja ambayo ilikuwa inagoa feri, lakini baada ya mjao wa maji kujaa yamemeza daraja yote mpaka feri inafikia hatua ya kugoa pembeni. Kwa hiyo huo ni muathiriko mojawapo pia kwa abiria wenzetu wanaotumia kivuko hiki hapa. Mimi wito wangu na ombi langu kwa serikali, naomba ijitahidi kuhamasisha na kutembelea watu wa eneo hili ambao tuko mwambao wa ziwani na kutuhamasisha pia itusaidie kuepukana na huu mchafuko wa maji, tutumie maji ya bomba ambayo ni safi na salama.